Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Tumekuja tena mahali hapa jioni ya leo. Tunalika uwepo wako, tunalika nguvu zako. Ule moto wako unaotembea Baba duniani, ukatembee sasa mahali hapa. Ile nguvu yako Baba uliyoiachilia Yesu ulipotaka kutoka duniani, ulisema sitawaacha yatima, bali nitawaagizia Roho Mtakatifu. Baba, tunaamini sahihi yuko Roho Mtakatifu ili kutufungua, ili kutuponya. Nasi kwa imani kabisa tunamruhusu akatuhudumie kwa namna kipekee katika jina la Yesu Kristo. Tukinyamadhisha malango yote ya kuzimu, tukinyamadhisha kila falme, tukinyamadhisha kila sauti zinazoongea kinyume katika jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Haleluya. Haleluya. Kaa kwenye kiti chako. Uko tayari kupokea neno la leo? Uko tayari kupokea? Nyosha mikono yako juu. Sema leo ni siku yangu ya kupokea. Nikupe vyanzo sasa. Nikutajie vyanzo. Moja ya vyanzo nianze kukutajia. Kitu kimojawapo kinachowafanya watu waishi kwenye maisha magumu. Namba moja ni kukaa. Sema kukaa. Ni kukaa mahali ambapo sio mahali sahihi. Ni kukaa mahali ambapo si mahali sahihi. Si kila mahali ulipo ni mahali sahihi. Haleluya. Si kila mahali ulipo leo ni mahali sahihi. Ili Mungu abadilishe maisha ya Ibrahimu, ilibidi Mungu amwambie atoke eneo alilokuwa. Haleluya. Kimbia kitabu kile cha Mwanzo 12. 12 pale. Hii unaweza ukachukulia ukaona ni kawaida sana, ni kawaida, lakini hiki ndicho chanzo cha kuwafanya watu wengine leo wanaishi maisha magumu. Ni kwa sababu gani? Mahali walipo sio mahali sahihi. Sema mahali nilipo sio mahali sahihi. Mwanzo ngapi? Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza. Kulikuza nini? Kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Naona hapo maandiko yanavyosema. Mungu akamtokea Ibrahimu. Alikuwa anaishi maisha ya ajabu ajabu, maisha ya kustrago, lakini baada ya Mungu kutaka kuyabadilisha maisha yake, alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu, hapo ulipo sio mahali sahihi. Sema sio mahali sahihi. Sema hapa nilipo yamkini sio mahali sahihi. Ili Mungu abadilishe maisha magumu ya Ibrahimu, ilibidi amhamishe mahali alipo. Haleluya. Amtoe sehemu alipo. Kuna watu wengine mahali wanapoishi ndio chanzo cha matatizo, ndio chanzo cha maisha yao magumu. Haleluya. Kuna mahali pengine unaweza ukaishi miaka 40 na usizalishi chochote na usifanye chochote, na kadri unavyozidi kujitumainisha kwamba huenda kesho itakuwa ni nzuri zaidi, ndipo utashangaa maisha yataendelea kuharibika. Ndio maana kuna watu ili wafanikiwe wanapaswa watoke hata kwenye mji aliozaliwa. Naona mimi paka hapa nilipo leo nimetoka, kuna mahali nimetoka kuja paka hapa maisha nilionayo leo ni kwa sababu kuna mahali nilitoka. Ulize jirani yako, hivi hapo ulipo ni mahali sahihi? Kuna watu wakihama mitaa wanaoishi, akienda mitaa mingine maisha yanaweza kubadilika. Hujanielewa? Hujanielewa? Kuna watu wakihama kwenye mitaa wanaoishi wakaenda kuishi pengine mitaa mingine, maisha yanaweza kubadilika. Kuna maeneo mengine wanadamu wanaishi ndio chanzo chao cha maisha magumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo tunaoishi wengine wanadamu ni chanzo cha maisha ya mtu kuharibika.
Yaani kadri unavyozidi kuendelea kuishi pale ndio maisha yanazidi kuharibika. Wengine waliingia kwenye miji kama hii ya Dar es Salaam, alikuja alikuwa na akili nzuri sana, lakini kwa sababu sio mahali palipo na baraka zake, alishangaa maisha yanaanza kubadilika. Haijalishi ni mji mkubwa kiasi gani, mzuri kiasi gani, inaweza ikawa ni mji mzuri kwa hao wanaostahili kuishi pale. Hujanielewa? Na wala huwezi kunielewa. Kuna watu leo akitoka Dar akaenda kuishi Moshi, anaweza akafanikiwa. Kuna watu wengine akihama Kibaha hapa akaenda akaishi Mkuranga, anaweza akafanya kitu cha ajabu sana mpaka watu wakabaki kushangaa. Haleluya. Kuna watu wengine wakibadilisha hata watu walionao. Nimesema kwamba nini kinachosababisha maisha magumu? Maisha magumu mengine ya watu ni kwa sababu hawako mahali sahihi. Talikatalia. Wengi wanahisi mahali alipo kwa sababu ni mji mzuri, anadhani ni mahali ambapo maisha yanaweza kubadilika. Kuna mahali unapaswa utoke kulingana na nguvu zile zinazotawala pale, kulingana na utawala ulioko pale. Ukiendelea kuishi pale, maisha yataendelea kuwa magumu siku zote. Kuna watu nimesema mahali walikoolewa, mahali walipooa kuna shida ipo. Huwezi kunielewa. Sisemi uende ukafanye nini, lakini unapaswa ufanye utafiti, alafu uanze kushughulika, uanze kufanya maombi. Mungu akupe ufunuo wa kushughulika, alafu utashangaa, utaanza kuona maisha mazuri yanakuja. Lakini ukaendelea kukaa tu, vitu vinaharibika. Wakati unaenda unaoa, wakati unaolewa kule, au wakati unaolewa ulikuwa na akili isiyo ya kawaida, ulikuwa na maono makubwa sana, ulikuwa na mipango mikubwa sana, lakini tangu umeolewa kwenye ukoo, kwenye familia, vitu vinazidi kuharibika. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha pili, chanzo cha pili, tunaangalia chanzo cha ngapi? Chanzo cha pili kinaitwa kukaa nje ya ndoto yako. Chanzo cha pili cha watu kuishi maisha magumu ni kitu kinachoitwa kukaa nje ya ndoto yako. Siongelei ndoto wanazoota watu wakiwa wamelala. Naongelea ndoto maana yake maisha yako, kile kitu ambacho uliumbiwa kukifanya, kukikamilisha hapa duniani. Chanzo kingine cha mtu kuishi maisha magumu ni kwa sababu ya kukaa nje ya ndoto yake. Na hili ni jambo zito sana kuliko hata hilo la kwanza. Wengi wanaishi leo maisha magumu, sio kwa sababu wengine nini, sio kwa sababu hawajasoma, sio kwa sababu wanaishi wanakaa mahali ambapo sio mahali sahihi. Wengine wanakaa mahali sahihi kabisa, lakini chanzo cha wengine kuishi maisha magumu ni kukaa nje ya ndoto aliyoumbiwa, kila alichoumbiwa kukifanya, kukikamilisha duniani. Kila mwanadamu unayemuona, ni mwanamke, ni mwanaume, ni mzee leo au ni mtoto leo, kuna kitu ambacho Mungu amemuumbia akikamilishe kabla hujaondoka duniani. Mungu ana makusudi ya kwamba ukamilishe jambo fulani. Haleluya! Kuna kitu ambacho Mungu alikuumbia ukifanye wewe kuliko mtu mwingine. Akikifanya mtu mwingine atapata ugumu sana. Mimi hapa nilipo hapa, kuna kitu ambacho nimeumbiwa kukifanya. Hawa watumishi wa Mungu waliokaa mbele huku, kuna kitu wameumbiwa kukikamilisha, kukifanya. Wakitaka waishi maisha magumu pamoja na utumishi wao, waendelee kufanya, kukaa kwenye ndoto isiyo ya kwao, wakae kwenye ndoto ya mtu mwingine, watapata tabu sana, kwa msemo wa sasa. Sema fire. Sema fire. Sema fire, fire, fire. Nimekuja kugundua Wengine sio kana kwamba wanakaa mahali sahihi, wako mahali sahihi kabisa. Yaani wangegundua tu kwamba je, niko nje ya ndoto au niko ndani ya ndoto? Ndugu yangu, nataka nikwambie maisha yangebadilika, uwepesi wa maisha ungetokea. Lakini wengi tunaishi maisha magumu ni kwa sababu tumekaa nje ya ndoto tuliyoumbiwa. Muulize jirani yako, uliumbiwa kukamilisha kipi? Anasemaje? Wengi hatujui, wengi hatufahamu, wengi hatujui, wengi hatufahamu. Haleluya. Ukimchukua samaki umlete aishi nchi kavu, atapata shida sana. Lakini kwa sababu ameumbiwa kukaa kwenye maji, kwenye maji huko huko maisha yanaenda. Ukijaribu kufukuzana naye mwanadamu, huwezi kumpata samaki wewe. Labda utumie mbinu nyingi sana za kumfanya apumbazike ili umnase. Lakini ukisema ufukuzane naye hivi na wewe unaogelea, huwezi kumpata. Kwa sababu gani? Anaishi kwenye ndoto yake. Yeye ameumbiwa kuishi kwenye maji, kukaa kwenye maji. Ukimchukua simba leo hii aenda akakaa kwenye maji, atakufa saa hiyo hiyo. Hata kama atajitahidi kuogelea, lakini kuna mahali hawezi fika, kuna hatua hawezi piga. Anaweza akapiga ni kweli, anaweza akaogelea kufika hatua fulani, lakini hawezi kwenda zaidi ya pale. Kuna watu leo wangekuwa na maisha mazuri sana, wangekuwa na wepesi wa maisha sana, lakini wengi wanaishi nje ya ndoto zao. Bwana amenituma leo kukurejesha kwenye ndoto yako. Kama unaamini sema amen. Ulize jirani yako, hivi unaishi kwenye ndoto yako? Unaishi kwenye ndoto yako? Ha? Unaishi kwenye ndoto yako? Wengi ukiangalia waliogundua kwamba wanaishi kwenye ndoto zao, maisha yamebadilika. Kila siku maisha yanabadilika. Wengi leo hii tunaishi kwa kufuata watu, kuangalia watu. Kumbe kila mmoja, ndio maana wanasema hata alama za mikono hizi zinatofautiana, kuonyesha kwamba wewe ni tofauti na mtu mwingine, yule ni tofauti na mtu mwingine. Ukifanana tu na mwingine utaishi maisha ya tabu. Sema nakataa kuishi kama mwingine. Sema nitaendelea kubaki kuwa original. Mtu mmoja kwenye Biblia anasema hivi, nimekuwa mweusi mweusi kwa sababu, angalia kitabu cha mambo, angalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora pale, kimbia pale uone mtu huyu mmoja huyu anaweza akawa anatuwakilisha wengine wote hao tulioko hapa leo na wale wengine wanaonifuatilia kwa njia ya mitandao, redioni, kwenye TV. Ndugu, ujumbe huu unakuhusu wewe. Angalia pale, kimbia mama, Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza pale, tusomee pale mwenye mic. Wimbo Ulio Bora. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanipata sema amen. Umefika Wimbo Ulio Bora. Soma pale, soma pale.
Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza
Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza, tuanze na ule mstari wa 5 pale mpaka wa 6 pale.
mstari wa 5 pale.
Aha.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Angalia neno ile ajabu. Huyu mtu anaongea maisha halisi. Anasema mimi ni mweusi mweusi, alafu
Lakini ninao uzuri.
lakini ninao uzuri.
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
Enyi binti Yerusalemu. Aha. Ndio.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Ndio.
Wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Wana wa mama yangu walinikasirikia. Ndio. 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 Sikulilinda. Ona siri hiyo? Maana yake hakukaa kwenye ndoto yake. Siri ya ajabu sana hii. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Yaani ukiangalia watu jinsi walivyo na elimu nzuri, ukiangalia watu jinsi walivyo na sura nzuri, ukiangalia watu jinsi walivyo na mipango mizuri, ukiangalia watu jinsi walivyo kwa nje, utashangaa maisha yao kwa nini hayabadiliki? Kwa nini wanakutana ugumu? Leo nimekwambia nimekuja kukuletea siri. Haleluya. Siri. Huyu ni mwanadamu kama mimi na wewe, anaongea hali halisi ya maisha aliyokutana nayo, hali halisi, ugumu aliyokutana nao, anaongea halisi, hafichi chochote hapa.
Kumbe unaweza ukaishi maisha ya weusi weusi. Weusi weusi maana yake nini? Ugumu ule ugumu. Ugumu wa kukosa paka hela ya sabuni, ugumu wa kukosa paka kodi ya nyumba, ugumu una mpango kabisa. Kuna watu leo hii hawezi hata kwenda kwao, sio kwa sababu kwao kuna nini, ni kwa sababu hana hata hela ya kumfikisha kwao, hana nauli. Kuna watu hawajui, wanaishi hapa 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 Kibaha hapa, hajui Kariakoo ikoje. Kama kaida siku unaenda Kariakoo, hongera. Kuna watu hawajui. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti Yerusalemu, mfano hema ya Kedari, na kama mapazia ya Yerusalemu ya Sulemani. Msinichunguze chunguze, kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Ona madhara hayo, madhara ya kukaa nje ya ndoto, madhara ya kukaa nje ya ndoto. Unaweza ukakutana na weusi weusi. Na watu huwezi ukawazuia wasikuchunguze. Lazima watu wakuchunguze, lazima watu wafuatilie maisha yako, kwa sababu la ya maisha ni kuja na kila siku, kila siku unakuja na kitu kingine kabisa ambacho mwingine hawezi kuwa nacho. Kila siku watu wanataka waone maisha yakibadilika. Haleluya. Kila siku wanataka watu waone maisha yakichange. Huwezi zuia wanadamu wasiongee. Lazima hata kama utasema msinifuatilie, watu watakufuatilia. Na haijaanza leo kufuatiliwa, fuatiliwa ilianza tangu nyakati za Biblia inaandikwa. Utakataje watu wasikufuatilie fuatilie? Anasema, unaona hapa anachongea, msinichunguze chunguze, kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Jua linaloongelewa haliongelewi jua hili, hili jua la kwa, hili jua hili, hili jua linaweza kawa likakausha ardhi. Anaongelea jua la kiroho. Haleluya. Kwamba kumbe unaweza kujikuta unapigwa na jua la kiroho. Kwa nini? Tutaangalia hapa mwisho hapa. Haleluya. Unaweza ukapigwa na jua la kiroho. Chanzo cha maisha magumu ni kwa sababu wengi wanapigwa na jua la kiroho. Kuna jua la kiroho. Unashangaa kila kitu unachokigusa kinaharibika, kila unachoshika hakiendi, kila ukishika hiki vitu vinaenda vinaharibika. Ni kwa sababu gani? Huenda kuna jua la kiroho. Haleluya. Leo tutakwenda kulipunguzia makali. Haleluya. Hilo jua la kiroho linalokupiga kila mwaka, leo tutalisemesha isikupige tena. Haleluya. Uko tayari kuli Mithali, tunaenda kumalizia Mithali 28:19. Maandiko yanafanana na Mithali 12:11 yanafanana maandiko haya. Acha nisome haraka haraka. Maandiko yanafanana. Tutaendelea pia hata kesho na tuna Jumapili, si ndio? Angalia 12 mwanzo Mithali 12:11 anasema hivi, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Kule jamaa anasema nimekuwa mweusi mweusi kwa sababu wana wa mama yangu waliniweka nilinde shamba lao na shamba langu mwenyewe sikulilinda. Hapa anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Sema nataka nitakuwa na chakula tele. Bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Yaani kuna watu wanafuata mambo, wanawafuata watu. Anamwangalia fulani jinsi anavyofanya vitu na yeye anataka afanye. Wanasema unaweza ukajifunza lakini usiwe kama yeye. Tunajifunza kwa wengine lakini hatupaswi kuwa kama wao. Shika point hiyo. Tunajifunza kwa wengine lakini hatupaswi kuwa kama wao. Ukibaki wewe kama wewe, maisha yataenda. Hujanielewa? Ukibaki wewe kama wewe, maisha yataenda. Na huwezi baki wewe kama wewe kwa sababu nimekwambia kuna nguvu zinazopigana Mungu, kuna nguvu za giza ambazo zinajua utaratibu alioweka Mungu kwamba kila mmoja akae kwenye ndoto yake, akae kwenye kila alichoumbiwa. Hesabu 11 na ule mstari wa 28 mpaka 29. Anasemaje?
Anasema Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze.
Tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, wakataze.
Musa akawaambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angetia roho ndani yake.
Ingekuwa heri. Unaona Biblia inasema? Yeah. Anasema light, anasema huyu nani Yoshua akaanza kuona wivu, watu wanatabiri. Wivu kaanza kumuingia. Sasa yeye kwenye akili yake alidhani Musa peke yake ndiye anapaswa kuwa nabii. Wivu kamuingia. Leo kwa kutokujua kwamba kila mmoja ameitiwa ndoto yake, watu tunaoneana wivu. Haya fulani, haya fulani. Wivu unaanza ni kwa nini? Ni pale mtu anapoishi kwenye ndoto yake na vitu vikaanza kwenda, wivu unaanzia pale. Sasa Yoshua mtumishi wa Mungu, naona hapo wivu kamuingia, lakini mstari unaofuata mstari wa ngapi huo? 20 ngapi? 29. Angalia hapo 29. Anasema Musa akajibu akasema, e Bwana. Yoshua huyo, si ndio? 20 ngapi pale? Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa, sikiliza neno, ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Anasema ingekuwa heri, maana yake baraka, kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Sikiliza hiyo point. Wangekuwa manabii. Anasema Musa analipongeza lile jambo kwamba watu wote, kwamba Yoshua anaanza kuingiwa na wivu, lakini anasema anatamani Musa kwamba laiti watu wote tungekuwa manabii, watu wote wangekuwa manabii, ingefaa sana. Neno wangekuwa, maana yake haiwezekani wote kuwa manabii. Tuko pamoja mpaka hapo? Maana yake haiwezekani wote kuwa manabii. Kwa sababu gani? Kila mmoja ameumbiwa ndoto yake. Hasa hili limekuwa wimbi kubwa sana ndani ya kanisa. Wote wanataka wawe manabii. Wote wanataka wawe manabii. Kanisa sio wote tutakuwa manabii. Sio wote tutakuwa wachungaji. Sio wote tutakuwa wainjilisti. Sio wote tutakuwa mitume. Sio wote tutakuwa walimu. Musa anasema ingekuwa, maana yake haiwezekani hata tufunge na kuomba. Huwezi ishi maisha anayoishi mwingine. Huwezi kuwa alivyo mwingine. Utakuwa unamkosoa Mungu. Utakuwa unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu Mungu wakati anakutengeneza ni sawa na wanaotengeneza magari. Anahakikisha hili gari ni la kubeba mizigo, hili gari ni la kwa ajili ya familia. Tuko pamoja mpaka hapo? Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Magumu leo ivunjike leo. Sema vunjika. Bado hujaomba, haujaomba, haujaomba.
Oh, katika jina la Yesu. Ile ndugu mwenye shati jeupe njoo, kabla tujaendelea na maombi. Njoo. Njoo, njoo, njoo wewe tu unaongoza unashika mic, njoo huku mbele huku. Njoo, atakuja mwenyewe. Endelea, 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 endelea.
Endelea, inua sauti yako juu, endelea sauti yako juu.
Endelea, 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 endelea.
Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Maisha magumu, maisha kukosa pesa, maisha kukosa elimu, maisha kukosa ada.
Nyosha mikono yako. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo roho na ivunjwe kwa moto.
Aha. Aha.
Haujaomba, haujaomba. Inua sauti juu.
In the mighty name of Jesus we pray.
Inua sauti. Amen.
Ndugu, Bwana anachosema na mimi, kile ambacho nasikia ni kukwambie, kuna kitu kinaitwa roho ya aibu. Roho ya aibu. Roho ya aibu hii inatokana na nini? Kwamba miaka 5 hii iliyopita mpaka leo hapo ulipo leo, unaishi maisha ya kubahatisha sana yani.
Ndio.
Ulikuwa ni mtu wa kupata hela, lakini leo hata hela kupata, hata hivi ninavyoongea huna milioni 1.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Yaani hapo lipo milioni 1. Lakini hukuwa hivi. Kuna roho umetupiwa, roho inaitwa roho ya aibu. Yaani wamesema maadui yako kwamba maisha yako uendelee kuaibika.
Ndio.
Ndio nini? Ndio nini? Namaanisha nini? Kuna mtu amechukua nyota yako. Kuna watu ukiangalia watu uliokuwa nao karibu, wenzako wanazidi kufanikiwa.
Uliokuwa nao karibu wenzako wanazidi kufanikiwa, lakini wewe hivi hivi ulivyo sasa hivi maisha yako yanazidi kuharibika. Kila siku ukiamka hali inakuwa kuwa ngumu zaidi. Uko tayari kufungue leo?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Eti hiki ninachosema kikoje?
Sawa sawa.
Ha?
Ni sawa.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa. Yep.
Akili vizuri, wataeleza vizuri. Nyosha
Baba mtumishi wa Mungu, baba huyu amekuja kukiri unabii ambao umetoa mahali hapa.
Aha.
Umesema kwamba baba huyu ameibiwa nyota na maisha yake aliyokuwa nao nyuma na alionayo sasa ni tofauti.
Ndio.
Kaka huyu anathibitisha kabisa kwamba jinsi alivyo sasa sivyo alivyo. Zamani alikuwa hata na magari, lakini sasa hivi hana chochote. Alikuwa na maisha mazuri, na vile umesema hana hata milioni 1. Ni kweli hana hata milioni 1 kwenye akaunti, na hapa alipo ana madeni, kwa anahitaji msaada, umfungue.
Nimesema roho ya nini? Roho ya aibu. Naona siri hiyo. Ha? Eti ndugu, uliwahi kuwa na magari?
Niliwahi kuwa na gari moja.
Gari moja. Sasa hivi?
Sina.
Ha? Na ulikuwa unafanya na kazi gani zingine?
Sina. Kazi yangu ilikuwa ni mwandishi wa habari, cameraman katika mahoteli makubwa Tanzania bara na visiwani.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hivi kazi hiyo naiona kwamba haifai kabisa.
Ha? Uliwahi kuwa karibu na watu gani wakubwa?
Alishawahi kufanya katika television Channel 10, nishafanya ITV kama correspondence, na pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Aha. Aha. Aha.
Lakini sasa nimekuwa sitaki kufanya kazi hiyo kabisa.
Hutaki kufanya kazi hiyo.
Naona kwamba hailipi.
Hebu fikiria mtu kutoka kwenye maisha, mtu alikuwa anapata hela. Jamani, waandishi wa habari jinsi ulivyo na hela. Ha? Lakini ndugu anasema hata gari sasa hana jamani.
Maisha yangu yalikuwa ni kwenye hoteli za kitalii, kupiga picha viongozi wakubwa wa serikali.
Hoteli za kitalii. Aha.
Lakini sasa hivi
Eti hebu tuambie, kwa mwezi ulikuwa na uwezo, uko zamani ulikuwa na uwezo wa kuingiza hata shilingi ngapi?
kwa siku nilikuwa naweza kuingiza 500,000 kwa siku.
500,000 kwa siku. Sasa hivi?
Sina kabisa.
Ha? Hebu fikiria kwa wiki mtu anaingiza milioni 3.5. Si 500,000 maana yake ni milioni 3.5. Sasa kwa wiki hiyo, kwa mwaka shilingi ngapi? Kwa mwezi shilingi ngapi? Lakini sasa hivi hata shilingi milioni 1 anasema hana, na hiki ndicho nimekisema hapa. Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Yaani kuna wachawi hutumia uchawi unaoitwa roho ya aibu. Yaani mtu aliyekuwa chuki maisha wakimtupia roho hii anakaa kwenye aibu aibu tu. Sema leo kila roho aliyonitupia, aliyenitupia namrudishia roho.
Rudishia hiyo roho yoyote
Sema yeyote aliyenitupia roho ya aibu, rudi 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 rudi. Sema rudi. Sema rudi. Ndugu, usipate shida. Bwana aliyenionyesha maisha unayoishi sasa ndiye atakayarudisha maisha uliyokuwa nayo huko nyuma.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Chomeka, chomeka, maisha magumu, vunjika, laana ukoo, vunjika, maisha kuna pesa, vunjika. Toa sauti, toa sauti yako juu, tumia mikono, tumia kichwa, tumia mikono. Omba, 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 omba. Kule nyuma, kule nyuma muombi.
Tolea. Tolea.
Yes, Jesus name.
Niangalie huko. Niangalie. Una nini sehemu ya siri? Kama naona kuna kitu kimekuwa kikutokea, sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli. Huwa anatoka uchafu mweupe.
Unaona?
Bro, you are dangerous anointed.
Haleluya. Wakati namwangalia dada, kana sikia na naonyeshwa sehemu zake za siri kuna kitu cha ajabu sana huko kinamtoka.
Ni kweli huwa anatoka na uchafu mweupe.
Uchafu mweupe.
Tuliwahi kukutana na mimi? Wewe na mimi tuliwahi kukutana?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Tunafahamiana?
Hapana.
Au na namba yangu ya simu?
Hapana.
Ha?
Sina.
Hiki kimepelekea una watoto?
Sijazaa.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Ha?
Nimeolewa.
Naona? Hiki kimepelekea asipate mtoto. Kwa sababu kuna kitu, kuna limdudu huko ndani inayozuia asipate mtoto. Ndio linasababisha linatoa mapaka hiyo uchafu huo. Naona? Linatoa uchafu huo. Sasa Bwana amenituma leo. Utakwenda kuzaa paka tani yako. Utazaa paka tani yako. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Na hapa tunavyoongea tunashukuru kwa sababu umekuja. Sasa kuna jamaa anakutokea kwenye ndoto anakufanya unafanya naye mapenzi.
Ni kweli.
Sasa leo tunakufungua leo. Utazaa watoto
Amen.
watoto kwa sababu kuzaa ni mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Na ishara ya kwanza, uchafu hautatoka tena.
Azae.
Nasema ishara ya kwanza, uchafu hutauona.
Yes.
Ishara ya pili, utakwenda kupima, utakuta mimba imeingia. Haleluya.
Taya. Shangilia zaidi hapo. Bado, bado, bado.
Sema fire.
Shangilia zaidi, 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 zaidi.
Yesu.
Aha.
Kila mmoja inua sauti yako. Hiyo roho inasababisha maisha magumu iteketee leo kwa jina la Yesu.
Amen. Yule ndugu anaomba sana lakini maisha yake yamekuwa ya kupoteza. Yule ndugu yule. Unaomba sana lakini maisha yako yamekuwa maisha ya kupoteza. Na mikono yako kuna wakati huwa inawasha. Inawasha kabisa mikono yako huyu. Na huwezi kaa na hela, unapata hela nyingi sana lakini hazikai.
Ndio baba, ndio, ndio, ndio.
Ha? Ha? Ndio nini?
Pesa hazikai kweli, hata biashara nafanya saa ingine inaharibika, inakufa, inaharibika haribika.
Mikono yako, ishara ya kwamba hela zako hazikai, mikono wewe inawasha hii mikono yako hii.
Ni kweli inawasha, wewe
Kuna kipindi wewe inawasha mpaka unaanza kujikuna namna hiyo.
ndio wanajikuna hivi.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Huyu ndugu ni tajiri mmoja mkubwa sana.
Asante Yesu,
Lakini kuna jamaa anatumia nyota yake. Tunakuombea leo.
asante Yesu,
Sio leo tu.
ndio, amina.
Utaendelea kuomba. Utakuja kuwa tajiri mkubwa sana ulipo.
Asante Yesu,
Eneo ulipo wewe ndio utakuwa tajiri mkubwa.
asante Yesu, asante.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Aha.
Baba huyu amekuja kukiri unabii. Umesema kaka huyu ni tajiri sana, lakini chanzo cha matatizo yake mikono yake inawasha.
Aha.
Kaka huyu anakiri kabisa kwamba alikuwa ni tajiri, ana kila kitu, lakini hapa alipo ameanguka, hana chochote. Kwa anakiri unabii uliotoa ni sahihi kabisa.
Alikuwa tajiri.
Ndio, nilikuwa tajiri, nilikuwa na uwezo wa kuingiza milioni 1.5 kila siku.
Sogea, sogea. Ulikuwa na uwezo?
Nilikuwa nafanya biashara ya samaki, kupeleka magari Arusha.
Biashara. Aha.
Mimi ndio nilikuwa naondoa gari la Arusha. Watu wote walikuwa wanapakia magari, walikuwa wananiuliza mimi.
Aha.
Lakini ilifikia hatua hata mtu hakunipa mzigo wa kuonekana.
Aha.
Ilifikia hatua yani hata pesa zikatawanyika, nikawa nabaki na madeni. Saa nyingine mimi mwenyewe nadai silipi madeni yangu. Mpaka sasa hivi kilichonikalisha Dar es Salaam, nitoka Mwanza kuja hapa kudai madeni. Nikaona nikae niwe na bangaiza bangaiza hapa, niwe nalipwa madeni sijalipwa.
Oh. Kwa siku ulikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi ngapi umesema?
Milioni 1.5.
1.5 milioni.
Ndio.
Kwa siku.
Kwa siku ambayo mzigo nilikuwa naingiza faida yake ilikuwa kama milioni 1.5 kwa siku.
Kwa siku. Kwa wiki ukipiga hesabu ndugu.
Ndio.
Kumbe kila mmoja ni tajiri.
Amen.
Kumbe hakuna mtu maskini. Haleluya. Kumbe hakuna mtu ambaye ameumbiwa kuishi maisha magumu. Ndio maana kashuhudie watu wengine, kesho tunaendelea na kesho kutwa tunaendelea. Yaani mpaka siku 4 hizi tumalize, kuna ishara itaenda kutokea. Haleluya. Ndugu, tunakufungua leo.
Baada ya leo maisha yako yatachange.
Ndio. Asante Yesu.
Aliyechukua nyota yako anapata hela ulizokuwa unapata wewe. Baada ya leo huko aliko anaanguka, anarudi kwenye hali ulionayo kwa jina la Yesu.
Shangilia Yesu. Kuna kitu kinatokea sahi. Kuna kitu kinatokea.
Aha.
Kama
Rudisha nyota yake uliyechukua nyota yake. Rudisha nyota yake wewe. Rudisha nyota yake.